Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Musa Athman Taibu ameamua kutoa la moyoni na kuwaambia Waislamu kuwa rekodi ya vitendo vya uhalifu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani vimepungua. Kamanda Musa Athman Taibu amezungumza hayo wakati wa hafla ya mashindano ya kuhifadhi Qur'an tukufu kwa wanafunzi wa madrasa mbalimbali mkoani Mbeya.
Mwezi wa Ramadhani unapokuwa umefika, ndugu zangu Waislamu, tuwe wa kweli na tusiwe wanafiki. Makosa ya uhalifu yanapungua sana. Uhalifu unapungua. Ukienda kwenye vitabu vya polisi kule kituo cha polisi, utakuta ni makosa vidogo vidogo tu, kumtishia mtu, sijui kamtukana, sijui huyu kafanya hiki, lakini kidogo sana.
Waislamu takbir!
Lakini kupitia taarifa hizi tunazozipokea ndani ya mwezi wa Ramadhani kuona kwamba makosa yamepungua, hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, aidha tunaambiwa Waislamu ndio sisi tunashiriki kwenye uhalifu, kitu ambacho sio kweli, au wale marafiki zetu ambao sio Waislamu kwa kipindi hiki, kwa sababu sisi wenzao tumepumzika na ndio tunawawezesha kwenda kushiriki nao kwenye yale matukio, kama si kwamba tunawawezesha, basi ndio maana inaonekana leo uhalifu umepungua. Lakini tukifungua sasa ndio utashangaa, mara kapigwa huyu, mara kafanya hivi. Wewe leo umeacha ulevi, lakini baada ya Ramadhani kwisha tayari baa ndio unakuta wamejaa Waislamu huko. Astaghfirullah alazim. Mwenyezi Mungu atusamehe na atunusuru kwenye hili.
Amin, amin, amin.
Vile ambavyo umeacha ulevi kwenye mwezi huu wa Ramadhani ulioupa heshima kubwa, kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Mwenyezi Mungu, basi na baada ya mwezi huu basi acha kwenda kushiriki kwenye yale maovu, kwa sababu hakuna mwezi ulioruhusiwa kufanya maovu. Huu mwezi una thawabu zake, una karama zake, una heshima yake, ndio maana ukaitwa mtukufu. Sio miezi yote, hata ukisema nimefunga unapata thawabu sawa na mwezi huu, hapana. Hata kama sijabobea kwenye elimu akhera, lakini ninaamini hivyo. Waislamu tuna tabia nzuri sana mwezi wa Ramadhani na kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale maelekezo ya Mwenyezi Mungu ili kwamba hata kile ambacho tumekipata mwezi huu kiweze kuwa akiba mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama.
Mbali na taarifa hizo kutoka kwa kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, Shehe wa mkoa wa Mbeya Mohamed Ali Mwansasu katumia fursa hiyo kuelezea namna ambavyo baadhi ya Waislamu wanatumika kuchonganisha viongozi wa dini kwa nia ya kuwagombanisha wenyewe kwa wenyewe, huku Shehe Duru Mohamed Isa akisisitiza viongozi kukaa pamoja kujenga umoja na mshikamano.
Ya watu wachache wanataka kuvuruga umoja wa Waislamu hapa Mbeya. Mmoja wapo nilikuwa naye pale kwa Bwana Bashiri nikamtaja hapa, sitomtaja. Shida kubwa Waislamu, niwaambieni, sisi viongozi wa juu, baadhi ya washauri wetu sio wazuri, na hata upande wa taasisi nyingine tuna washauri wabaya sana, wanapeleka mambo vibaya, na wale wakubwa wao hawakutani, inakuwa kama vile kuna madalali katikati. Naweza likatokea jambo, mimi na Sheikh Duru hatujakutana wala na mwenyekiti wa umoja wa maimamu, lakini huku yakawa yamekuja maneno na kule yamekwenda. Kwa kuwa mmeshagawanywa na mmekubali kuto kukutana, yanazuka ya kuzuka. Hakuna jambo ambalo umekaa mimi Sheikh Duru mwenyekiti wa umoja wa maimamu liliwahi kushindikana. Mengi ukiyasikia sio ya kukutana, tumesikia. Wewe humjui. Sasa wewe humjui, wewe ndio uliyemuumba. Sisi bwana tuko vizuri, na sasa tumejipanga, na wale wanafiki hizo ndio salamu zao. Viongozi wa juu tumeshafahamu upenyo wa wapambe ni kupeleka maneno ambayo hayapo. Kama mimi kiongozi mkuu wa Waislamu hapa Mbeya, sijui nisemeje. Kuna mambo mengine mpaka yanasikitisha, mpaka niseme uelewa wangu juu ya hayo mambo. Mambo mengine ni madogo, hayaendani hata na uelewa nilionao. Unashangaa kwa nini anajadiliwa katika hali hiyo. Kuwa shehe mkuu wa mkoa huu mwaka wa 13 na mambo yanayozungumzwa hayaendani na hiyo CV ya huyo mtu. Ni uzushi wa watu wawili watatu kwa sababu ya njaa zao, kubabaisha babaisha Uislamu hapa Mbeya mjini. Viongozi wapo, Kina Shahidi, ndugu yangu Ibrahimu, wapo hapa mjini, lakini atatokea mtu anataka kubabaisha babaisha mambo. Tunawafahamu mpaka kwa majina. Wanataka kuvaa majoho ya ushehe wakati hata kuwa maustazi bado hawajafikia mustawa huu. Na shida kubwa, ndugu Waislamu mliohudhuria, elimu hizi ni matatizo. Haiwezekani ujiite shehe wakati hukusoma kabisa.
Mahala wapo unaona sasa kuna haja ya kukutana na viongozi, achana na hawa watu wa chini, tuitane. Simu tunazo. Sheikh Duru nimesikia moja mbili tatu, njoo bwana hapa. Sheikh Idi nimesikia moja mbili tatu, njoo tukae tuongee tuyamalize. Siku zote Waswahili, hata Waswahili walisema wapambe nuksi. Ukianza kuparapara wapambe nuksi, hautafika safari yako.
Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.